Na ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimesema kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari ya mwaka 2012 hadi kufikia mwezi Disemba ya mwaka huo huo, Watanzania wameweza kutambua umuhimu wa uwekezaji wanaokuja kuwekeza nchini kwa kuchangamkia fursa mbalimbali. Katika kuwasaidia Watanzania wenye kipato kidogo, TIC imeweza kuwaunganisha Watanzania wenye kipato kidogo kwa kiwango kikubwa na wawekezaji, jambo ambalo limeendelea kuwavutia Watanzania kuona umuhimu wa uwekezaji nchini.
To honor the contract aspects ilikuwa ni tatizo, kwamba mtu unamwambia bwana, nataka kila Alhamisi uniletee kuku kiasi hiki wakiwa na temperature kiasi hiki. Inaonekana kwamba mtu anashindwa kudeliver sometimes. Kwa hiyo tumefanya kazi kuweza kukaa na ku identify wale small entrepreneur wanaofanya kazi na makampuni makubwa, tukaangalia maeneo ambayo yana mapungufu kwa wale wadogo, kwa kushirikiana na wale wakubwa kutueleza, tuka provide training, tuna provide training kwa wale wadogo entrepreneurs ili kuweza kumeet zile requirement za wale wawekezaji wakubwa. Hiyo ni one of the project ambayo tunayo pale na tunaifanya na kwa kweli imekuwa very successful. Lakini vile vile kwenye kiacha tu hizi normal CSR, objective kubwa ya uwekezaji, na ametaja mfano Kapunga, objective kubwa ya uwekezaji kwa wale wananchi pale na kwa taifa kwa ujumla, tunaiangalia ajira.
Tuendelee na Kurasa. Upatikanaji wa samaki katika soko la Feri jijini Dar es Salaam umekuwa wa shida kwa zaidi ya wiki mbili sasa, jambo ambalo limeelezwa kuwa ni kutokana na msimu wa upepo, hivyo samaki huwa wachache baharini katika ukanda wa pwani. Wakiongea na Kurasa katika soko hilo, wachuuzi wa samaki katika soko hilo wamesema kuwa uhaba wa samaki katika soko hilo umeathiri kwa kiasi kikubwa hali ya biashara ya samaki kwao kwa sasa.
Kwa kweli sasa hivi hali ya samaki ngumu sana.
Kwa nini hali inakuwa ngumu?
Watu wamezidi sana sasa hivi, watu yani wengine kazi hawana, kwa hiyo kazi ni samaki tu, kila mtu kazi samaki. Kwa hiyo watu wengi samaki wachache.
Huko mtaani mnapata tatizo gani nyinyi wafanyabiashara wa samaki?
Wateja wanakuwa nani wanauliza yani samaki umeleta leo, lakini mteja anauliza hawa juzi hawa jana. Kwa hiyo biashara yenyewe inakuwa ngumu, afu samaki wenyewe hawapatikani, yani shida moja kwa moja.
Na bei ikoje ya samaki kwa sasa hivi, haswa labda hawa mchele hawa ambao ndio wengi wanaonekana wakiingia hapa sokoni?
Inategemea na mnada, siku nyingine asubuhi unakuja kukuta 60,000 ndoo, saa nyingine inaweza kushuka 30. Kwa hiyo mnada haueleweki tu, yani ni mnada tu.
Upepo unasumbua na maji vile vile yanakwenda mbio yanasumbua. Ndio maana unaona samaki hawapatikaniki kwa wingi. Hali halisi kama unavyoiona hiyo, watu wanavyogombania biashara hiyo, kutafuta biashara kwa ajili ya kupata riziki ya kujikimu na watoto zao. Kinachosumbua kwa wingi sana ni kumomba Mwenyezi Mungu tu kwamba Mungu atupe riziki kubwa ili watu wapate kuenea, kwa sababu samaki baharini hawaokotwi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO limesema kuwa linaanza kutumikia wateja wa shirika hilo kwa njia mbalimbali za kiteknolojia katika kulipa bili ili kuepusha usumbufu wa kulipa malipo mbalimbali kwa ankara, hali ambayo imekuwa ikipoteza muda wa wateja. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, afisa mtendaji mkuu wa shirika hilo Bwana Jackson Midala amesema kuwa kwa sasa wataanza kufunga mita za kisasa za luku kwa baadhi ya wateja mpaka pale watakapomaliza kwa wateja wote jijini kabla ya kufunga rasmi mfumo wa sasa wa malipo kwa kutumia ankara.
Katika ubunifu wetu tumeleta mita aina ya luku ya maji ambayo itamwezesha mteja kulipia huduma kwa jinsi anavyotumia. Sasa ili maji yasikatike huko bafuni au sehemu nyingine, kama una simu yako ya mkononi unaweza ukatopwa maji yaliyokatika na sabuni kichwani yakaanza kutoka. Kwa wale ambao hawana mitandao ya simu, basi tunazo na scratch card zetu ambazo mtu anaweza kanunua kiasi cha kutosha ili kuweza kutumia kufanya malipo na kuifanya huduma imfikie kila mmoja wetu kwa wakati na kwa convenience zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.